Tunakwenda kuwabariki maharusi wetu. Wangapi wako tayari kuwabariki? Bariki, bariki, bariki. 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 Bariki, bariki, bariki.
Amen. Wakati tumetulia sote, wakati tumetulia, ndugu wapendwa, tumekusanyika hapa KRC mbele za Mungu Mwenyezi ili kuunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo maandiko inasema kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haimpasi mtu kuingia katika hali hii kwa haraka bila kujiandaa, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Kabla watu hawa hawajaingia katika hali hiyo takatifu, tunatoa nafasi kwa mtu yeyote mwenye sababu za I'm sorry. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla niulize upande wa mwanamke Glory, bibi harusi Glory Japhet Ogati Ondieki, basi naomba anyoshe mkono ambaye amepewa jukumu hilo la kumtoa Glory. Basi naomba utueleze mahusiano yako na bibi harusi. Naomba mpatie kipaza sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hamisi Jackson Gondwe, ni mlezi na mzazi wa Glory Japhet. Kwa hiari yangu namtoa Glory Japhet kwenda kumuoza kwa aolewe na Shadrack Ogati. Tuko tayari.
Amen. Makofi mengi bibi harusi. Amen. Amen. Sasa Shadrack Ogati, unaweza ukaanza kuelekea taratibu, umfuate. Haya, Ogati, kazi kwako.
Shadrack pamoja na Glory. Sasa nawauliza nao maharusi, tumeuliza kwenye kusanyiko hakuna mtu mwenye neno la kusema kwamba harusi hii isifungwe. Sasa kuja kuwauliza maharusi, yawezekana Shadrack usiku wa leo kaona kwamba hapana. Sasa nikupe nafasi kama kati yenu mwenye neno la kufanya airishe kuoa au kuolewa. Kama Shadrack hauna neno, nifuatishe maneno haya. Mimi Shadrack sina neno la kunizuia nisifunge ndoa na dada Glory. Nakuuliza ndugu Shadrack, na una neno lolote ya kwamba ndoa hii isifungwe kati yako na Glory? Na kama huna neno, nifuatishe maneno haya. Mimi Shadrack sina neno
Mimi Shadrack sina neno
la kunizuia nisifunge ndoa na dada Glory.
la kunizuia nisifunge ndoa na dada Glory.
Makofi kwa Yesu. Sasa nakuja kwako Glory. Shadrack amesema hana neno la kuungwa na wewe kuwa mwili mmoja, lakini inawezekana wewe ukawa na neno la kusema kwamba ndoa hii isifanyike au isifungwe. Una neno?
Hapana.
Na kama hapana, nifuatishe maneno haya. Fuatishe maneno haya. Sema, mimi Glory sina neno la kunizuia nisifunge ndoa na kaka Shadrack.
Mimi Glory sina neno la kunizuia nisifunge ndoa na kaka Shadrack.
Hakuna mwenye neno kati yao. Inamaanisha kila mmoja yuko tayari kuweza kuungwa na kuwa mwili mmoja. Basi makofi mengi kwa mfalme Yesu. Ruka kuelekea Moroko na Glory, najua naifahamu Magomeni, basi elekea upande wa Magomeni. Inawezekana, nakumbuka kwenye Biblia kuna habari za Yakobo alichotendewa na Labani, akafikiria ni nani, kumbe akamkuta ni Lea. Sasa inawezekana mzee Mwambinya amefanya kitu kama hicho. Sasa ili uhakiki kwamba sio jambo lile likatokea kwako kama la Yakobo, basi taratibu sogea kwa hatua za kunyata. Si unajua minyato? Basi kwa minyato anza kufungua hiyo shela, kama ndio huyo piskali uliyemuona, uliyemchumbia, ukaenda kumtolea mahali kwa mzee Mwambinya, kama ndo yeye, basi naomba uthibitishe.
Ndio yeye.
Makofi basi kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa naomba usogee kwa Glory tena hatua chache, fuatishe maneno haya.
Mwambie mpenzi Glory,
Mpenzi Glory,
na kuchukua leo uwe mke wangu wa halali.
nakuchukua leo uwe mke wangu wa halali.
Nitakupenda katika hali zote nzuri na hali zote
Nitakupenda katika hali zote, nzuri na hali zote mbaya,
mbaya, na nitashikamana na wewe siku zote za maisha yetu.
na nitashikamana na wewe siku zote za maisha yetu.
Kwa masuala ya usiondoa, nimeachana na wanawake wote na kubaki na wewe tu, katika jina la Yesu, amen.
Kwa masuala yasiyo ndoa, nimeachana na wanawake wote na kubaki na wewe tu, katika jina la Yesu, amen.
Sasa nageuka kwako Glory, sema maneno haya ukimwambia Shadrack huku ukimtazama usoni. Kaza macho kama gumegume, mwangalie usoni Shadrack ukimwambia maneno haya. Sema nyuma yangu, mpenzi Shadrack,
Mpe Shadrack,
na kukubali leo uwe mume wangu wa halali.
nakukubali leo uwe mume wangu wa halali.
Nitakupenda katika hali zote nzuri na hali zote mbaya, na nitashikamana na wewe siku zote za maisha yetu.
Nitakupenda katika hali zote nzuri na hali zote mbaya, na nitashikamana na wewe siku zote za maisha yetu.
Nimeachana na wanaume wengine wote na kubaki na wewe tu, katika jina la Yesu, amen.
Nimeachana na wanaume wote na kubaki na wewe tu, katika jina la Yesu.
Makofi mengi kwa Yesu. Sasa mtatoa kitu gani ili kudhihirisha kwamba matamshi na nadhiri zenu kwa uaminifu? Mtatoa kitu gani ili kudhihirisha kwamba mtatimiza nadhiri zenu kwa uaminifu? Shadrack, anze na Shadrack, tatoa nini? Ona kuna pete hapa ya madini ya dhahabu safi na mng'aro, mng'aro na aina mahali ambapo kuna pengo, inamaanisha ni mduara uliounganika moja kwa moja usio na mwisho, ikiashiria upendo wao, amani ndani ya ndoa yao hautakuwa na mwisho hadi mauti. Basi makofi kwa Yesu. Baba, ninakushukuru kwa pete hii, ibarikiwe katika jina la Yesu, ikafae katika matumizi haya. Amen. Sasa nirudi upande wa Glory. Tatoa nini? Tatoa kitu gani ili kudhihirisha kwamba utatimiza nadhiri yako kwa uaminifu? Naye Glory anasema, mchungaji, na mimi ninayo, au mbele ya kusanyiko. Glory anasema na yeye anayo, tena ni nzuri na madini ya dhahabu kama ile ya Shadrack, na nayo haina muunganiko, imeunganika moja kwa moja, ni ya duara, duara ambayo inamaanisha au ndoa yao haitakuwa na mwisho, mwisho wake ni mauti tu ndio itakayowatenganisha. Basi makofi mengi kwa Yesu. Baba, ibarikie pete hii ikafae kwa matumizi yake kwa jina la Yesu, amen. Basi wakati huu, wakati wa Shadrack kumvika pete Glory. Sasa ni tukio la kwenda Shadrack kumvika pete Glory. Na kamatia mkono vizuri wa Glory. Naamini unajua mkono ule wa pete, maana ulishamvisha ile ya uchumba.
Sasa nifuatishe maneno haya. Sema, mpenzi Glory, na kuvika wewe pete hii iwe alama ya muungano wa upendo kati yetu wawili.
Mpenzi Glory, na kuvika leo pete hii iwe alama ya muungano upendo kati yetu wawili, naomba uipokee katika jina la Mungu Baba.
Naomba uipokee katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Cheza wewe. Goti la watu wa Mbeya hilo. Basi makofi. Naona Benadeta pale. Haya. Naona mzee Mwambinya alifanya kazi yake. Pigie makofi mzee Jafet hapo. Hilo goti la Siukela, sijui Usangu, sijui wapi, basi jambo jema sana. Naamini hilo goti litaendelea katika ndoa yao. Haitakuwa hapa mwisho. Sasa ni zamu ya Glory kumvisha pete Shadrack. Kamati ya ule mkono ule. Taratibu. Inua watu waone kule. Wengine wako juu kule waone. Fuatishe maneno haya. Sema, mpenzi Shadrack,
Mpenzi Shadrack,
na kuvika wewe pete hii iwe alama ya muungano wa upendo kati yetu wawili.
nakuvika wewe pete hii iwe alama ya muungano ya upendo kati yetu,
Naomba uipokee katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
naomba uipokee katika
Amen.
Amen.
Amen. Haya, goti jingine hilo. Amevishwa, amepiga goti. Glory. Amevika, amepiga goti. Glory. Basi niombe maharusi wetu wapige magoti kati tunapokwenda kuomba. Baba, kanisa, naomba tusimame. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya maharusi yao, amani yako katika maisha yao, amani katika ndoa yao ikatawale katika jina la Yesu. Tunaombea afya ikawepo ndani ya miili yao, wajalie afya njema katika jina la Yesu. Na Bwana ukainue uchumi wa ndoa hawa. Baba, tunawakabidhi katika mikono yako sasa katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu uliye hai, tunakushukuru Mungu uliyewakutanisha. Tunatumainia amani itatawala kwenye ndoa hii na afya zao zitakuwa njema katika ndoa hii, na pia hali ya uchumi wao Baba utaibarikia na utaiinua katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Makofi kwa Yesu.